Yeah, he bring you Do you have iPhones or not?
Oh, huh?
Will you bring me an iPhone on my birthday?
iPhones.
Yes, I told you I'm not gonna come for your birthday. How do you know from me? How do you know from here?
Oh. Oh, and I know the secret.
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh?
How do you know?
How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, you don't have.
Hmm.
Why do you have stuff here?
How?
I have to go.
What is it? Swag.
Hey, do this. You said you'll take out this teeth, right?
Let me see. Let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating sweets and apple juice.
Sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that.
But you have to But you have to
Our teeth doesn't look good.
here?
She likes it?
Fine.
Hmm? That one?
Yes, fine.
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh, I don't think so.
Let me see. You want me to do you the gold one? Let me see. What is it?
Yeah,
I'll take you to the cosmetic.
where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy.
Show me.
Where are they?
How you been?
This is my chippy. I my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm starving, guys.
Let's go downstairs first.
I want to eat.
Bwana, ukiachana na ubize wa msanii Diamond Platnumz, tunafahamu ya kuwa amekuwa na show nyingi sana sehemu mbalimbali za dunia, tena nchi kubwa huko. Lakini pia ana show nyingine hapa Tanzania, ana show nyingine Kenya, na ana show nyingine sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo kwa ubize wa msanii huyu huenda tusingeweza kumuona akiwa karibu na watoto wake, lakini kafunga safari mpaka South Africa, na kama tunavyomuona hapo kwenye video tayari yuko na watoto wake na akawapelekea zawadi nyingi nyingi hivi. Inaonyesha ni jinsi gani Diamond Platnumz anazingatia swala la watoto. Inapokuja swala la watoto, basi anaweza akakata ratiba zake nyingine au akavuta muda kidogo ili ahakikishe bwana, hili swala lazima nionane nalo. Na tunafahamu kwa kipindi kirefu hatukuona vitu kama hivi, yani kumuona Diamond Platnumz akiwa na familia yake. Sasa naona ameamua kufunga safari na kwenda kuiona familia yake. Hii inaonyesha msanii huyu anazingatia kweli kweli mambo ya familia bwana. Na nikasema acha nikusogezee story hii, ni share na wewe video hizo ambazo unazitazama hapo zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake, na aliyeposti video hizi si mwingine ila ni mtoto wake wa kike ambaye mtoto wake huyo anaitwa Tiffah. Wengi wanapenda kumuita Princess Tiffah. Bwana, ni watoto ambao alibahatika kupata akiwa yuko pamoja kwenye mahusiano na Zari kipindi hiko, lakini hivi sasa hawako pamoja, lakini bado wanaendelea kulea watoto wao na maisha yanaendelea kama kawaida. Niachie komenti yako hapo. Je, wewe kama ni baba au mama, ni lini umempa mwanao zawadi nyingi nyingi kiasi hicho, au hata moja tu? Kikubwa uwezo wako unaruhusu kumpa zawadi. Naamini kama una mtoto basi unaweza kumpa zawadi. Niachie kwenye comment hapo, ni zawadi gani ambayo ushawahi kumpa mwanao au ni zawadi gani unapenda kumpa mwanao. Hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.